Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, usikose kusubscribe na kushare na kucomment Darasa Huru ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu pindi zinapotoka. Na katika video ya leo nitakuja kukuelekeza jinsi gani unaweza ukadesign logo kupitia Adobe Photoshop. Kama picha unayoiona ni designer logo, ni ile design ya account yangu ya YouTube inaitwa Darasa Huru. Sasa nilidesign kupitia Adobe Photoshop na kisha sasa nitakuja kukuelekeza jinsi gani nilivyoweza kudesign logo kama hiyo unayoiona katika Adobe Photoshop. Na kama wewe ndio unaanza kujifunza hujui jinsi gani ya kudesign logo, basi kuna step kadhaa kadhaa nitakuelekeza na kutokana na idea yako unayoitaka na nini kinatumika katika kudesign logo na style gani ya maneno unaweza ukayaweka. Usikose kutazama video hii ili ujifunze zaidi. Kitu cha kwanza nitaenda kufungua Adobe Photoshop yangu kama kawaida. Nitaenda katika sehemu pameandikwa typing au layer, nitaenda kuweka solid color. Baada ya kuweka solid color, kama kawaida yangu napenda sana kutumia color asili ya nyeusi nyeusi, na nitaweka new layer na nitaenda sehemu nita keep max kidogo, nitaweka kama huu mwanga fulani mweupe, na kisha nitaenda katika sehemu panaitwa fine image, nitaweka Gaussian blur, nitaweka namba 4 settings zangu, na kisha nitaenda katika hapa kuna sehemu pameandikwa hard noise, na kisha nitaweka tu, nitatengeneza style fulani hivi ya mwanga wa pembeni. Baada ya kuweka hii style, nitaenda katika sehemu pameandikwa rectangle tools, na nitaenda kutumia kitu kinaitwa tools sehemu ya tatu, hii alama ya kisu. Yes, nitatumia hii alama, nitarudi kidogo, nitatumia hii alama ya kisu. Yes, haichori kama navyotaka mimi, sorry. Yes, nitaenda hapa, nitachora hapa aka point, nitatumia alama hii ya kisu na kisha nitatanua tanua kidogo kuitafuta size kama hii hapa, na kisha nita control T na nitaenda katika size nitaweka labda 70, ndogo nitaweka 80. Yes, na iwe hii 80. Yes, na kitu cha kwanza baada ya kuiweka hii ya kwanza, nikabidi sasa nitengeneze mfumo wa yale mawimbi niliyotengeneza yaliyogeuka. Sasa tekniki ya kwanza, nikaenda katika kompyuta yangu nikabonyeza control T na kisha nikarotate kidogo liwe kwa chini fulani hivi. Yes, nikarotate kidogo liwe kwa chini, na kitu kinachofuata nikaenda katika kompyuta yangu nikasema control J, nikalidouble. Baada ya kudouble vile vile nikasema control T, nikatengeneza staili fulani hivi. Yes, nikatengeneza hii style, nikaifitisha kabisa nijue kwamba ipo sawa. Yes, na nikarudisha hapa kidogo, nikaenda tena nikasema control J tena, nikaduplicate. Yes, nikageuza, nikatengeneza kama kisu hivi cha juu. Na kwamba tekniki ya utengenezaji wa hizi logo huwa kwamba una design kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka, kwamba haina lazima kwamba mimi nilidesign hivi basi na wewe udesign hivi, maana hii ni idea tu kwamba kile unachokitaka kiwakilishe, kwamba logo ni viwakilisho, huwa kwamba logo hii basi huwa uwakilisha kitu fulani, basi na wewe unaweka kutokana na idea yako, maana usiweze kusema mbona fulani alidesign hivi basi na mimi nataka ni design hivi. Hapana, maana kudesign ni kitu unaweka kutokana na wewe mwenyewe idea yako inaposema. Na kitu kinachofuata niliweka, yes, zilikuwa tano hizi layer. Yes. Yes, ikaweka hapa ikawa tayari, na kisha nitashika shift zote alafu nitaweka control T, nitageuza kidogo. Yes, nataka igeuze kidogo ikawa at least imefanania. Yes, baada ya kumaliza Kuweka hii style na kisha nita ungroup ziwe kwa pamoja, na kitu kinachofuata sitoweza tena kuiandika yale maneno kwa sababu mnaelewa kabisa jinsi gani unaweza ukaitumia hii paragraphics kuandika hapa darasa, na hamna mtu asiyejua jinsi gani ya kuandika haya maneno, hamna mtu asiyejua jinsi gani ya kuandika hivi darasa. Sasa nitafupisha kidogo tutorial isiwe ndefu sana, nitaenda kuchukua kwa yale maneno niliye ya design na kisha nitayaweka hapa, na kitu kinachofuata nitaenda kuchukua yale maneno niliyo design. Yes, nitabeba yote kwa pamoja na kisha nitakuja kuyaweka hapa ili inirahisishie tutorial yangu, sitaki iwe ndefu sana. Yes. Na logo nilidesign tofauti na hii tutorial nimeifanya kwa utofauti, lakini yote lengo ni moja, ni kuwakilishie jinsi gani nilivyoweza kudesign logo kupitia Adobe Photoshop. Na hii ni idea tu kwamba logo siku zote una design kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka. Baada ya kuweka maneno yetu nilivyoandika darasa huru, video editing, photographics, audio produce, na baada ya kuweka kitu kinachofuata huwa kwamba asilimia nyingi sana huwa logo inadesigniwa katika sehemu panaitwa rectangle tools. Hii style yoyote utayoichora hapa, basi hii style baada ya ukishaichora haya hizi style sasa tunazibadilisha badilisha, tunatengeneza mfumo wa kupata ulaza mzuri pako kaona hii logo imetimia kama hii unayoiona. Baada ya kuchora na kushaweka neno tayari, kitu kinachofuata nitaenda katika sehemu tulipoweka hizi tools zetu, au katika sehemu tulipochora rectangle. Tunafuata, nitaenda sehemu ya kwanza ya chini na nitazima hapa kote, nitaacha moja ya chini, nitaenda katika effect kama kawaida, nitaenda sehemu pameandikwa exposure, nitatafuta rangi, lakini kabla kwenda exposure nitazima, nitaenda sehemu pameandikwa solid color. Solid color, rangi ya kwanza niliweka nyekundu. Yes, na rangi ya kwanza nilitumia nyekundu iliwakilisha, yani nilipenda nitumie rangi nyekundu. Na kitu kinachofuata baada ya kuweka rangi nyekundu, nikaenda katika sehemu pameandikwa Next down, nikatengeneza style fulani. Hii rangi ukiotoa hapa, kama wewe designer unajua ni kuna kitu kinaongezeka hapa. Na baada ni kuweka hiyo style, nikaenda sehemu hapa pameandikwa stroke, nikatoa rangi, nikafananishia nitengeneze rangi yenye kufanana na maneno yangu, ni rangi fulani iwe inafanana fanana na neno langu kama hii. Na kitu kinachofuata nikaenda katika sehemu pameandikwa bevel exposures na nikatengeneza hii style na kisha nika size. Baada ya kusize hii style na nikaenda sehemu katika color nikarudisha kidogo chini, yes, kwamba style yangu itaonekana vizuri, lakini nisiweke isiwe kali. Na kitu kinachofuata nikaenda hapa katika funny image nikatengeneza huu ufito fulani, nikaenda katika sehemu pameandikwa drop shadow na hapo nikatengeneza style ya kivuli, na nikarudi hapa nikaongeza zaidi hii rangi ipate kukolea, na nikarudi hapa juu nikaongeza na sehemu ya pili, sehemu ya juu nikaseti hapo kwamba kulikuwa na ufito fulani hivi juu. Yes. Na nikaseti hizi setting. Yes, nikatafuta mgongo wa kati na nikaja nikaseti exposure za chini, nikaenda juu. Yes, hapa kukaa kumetulia, na nikaongeza kidogo kukawa tayari. Kitu kinachofuata nikaenda sehemu ya pili nayo vile vile nikaenda katika sehemu effect, nikaenda hapa bevel effect, na kitu kinachofuata nikaenda katika drop shadow, nikaipa kivuli kidogo pembeni humu cheusi, na nikaenda sehemu color, na hapa nilibadilisha rangi, si kuweka nyekundu tena, niliweka rangi nyeusi ili iwakilishe, nikaweka nyeusi kabisa. Na kitu kinachofuata nikaenda hapa katika Inst shadow nikatengeneza style, nikaenda katika stroke nikaweka hii rangi ikakuwa tayari itakuwa imeshakaa. Na kitu kinachofuata nikaenda kuweka hii style, na huu weusi kuwa kwamba uliwiva kabisa, kwamba weusi bado sijaupata, huu weusi wao ulikuwa mweusi kabisa. Na nitaenda katika hapa drop shadow nitapunguza kwanza huu weusi, nitauongeza kidogo kama hapa. Yes. Na kitu kinachofuata baada tayari kushamaliza ya pili, nikawasha ya tatu nayo vile vile nikaenda katika effect, Baada ya kushaenda katika effect, nikaenda sehemu color, hii nayo nilitumia rangi white, ila white yake niliweka size ya kati. Nikaenda katika Highness shadow stroke na nikatengeneza hii style, na hapa chini kidogo nikahua hii style, nataka nitafute ule uweupe uhalisia, na nikawa tayari nimesha upata. Na kitu kinachofuata nikaenda tena katika ya juu, nikaenda vile vile hapo, nikaenda sehemu pameandikwa effect, na katika effect sehemu ya juu vile vile nikaenda katika drop shadow color, unarudia mule mule tu Highness, na hapa katika color hapa yao nilitumia rangi asili kama blue, si blue, yani haikukimbilia blue, ilikuwa rangi fulani. Yes, na vile vile nitaenda katika stroke, nitatengeneza hii style ya pembeni, na kisha nitaenda katika bevel nitatengeneza hii style. Yes. Na sehemu ya mwisho, kidude cha mwisho, nikaenda vile vile nikakiwasha, na nikaenda katika effect nikatengeneza, nikakipa drop shadow color, nikatengeneza ya kijani. Niliwakilisha tu kwa sababu logo yangu litakiwa hii na rangi fulani yenye kuwa na kuwakilisha wakilisha, nikatengeneza rangi ya kijani, nikaenda hii shift down, nikaenda sehemu imeandikwa stroke, na kisha nikamalizia hii style na kijani yangu nikaja kidogo, sikutaka nani, nilitaka hivi. Na hivi ndivyo jinsi gani unaweza ukadesign logo kupitia Adobe Photoshop. Huwa kwamba staili ya utengenezaji wa logo ni zile title unazoziona kwamba ni ule mfumo wa logo, yani ile ni style kuwa kwamba tuna design katika Adobe Photoshop, na tukisha design katika Adobe Photoshop kama hivi, na tunatengeneza mfumo tunaotaka sisi wenyewe kwamba tutaweka mfumo fulani kama wa chata na tutatengeneza maneno tunayoyataka, na naweza pia nao vile vile haya maneno, yes, nikayatoa haya nikaweka labda yawakilishe hapa chini. Kwa mfano unaweza ukasema ukaaji wa hivi juu siku upenda, nataka ili neno liwakilishe kwa hapa chini, na hili ndio logo langu litalo wakilisha kiundani. Na hapa ndani naona unaweza ukasema ukatengeneza kitu kama mdomo wa samaki, yes, na ukaja kuweka hii kitu na ukai close vizuri ukaiwekea sawa. Yes, baada ya kuwekea sawa ukaja vile vile katika settings zako ukaweka shut down, ukaipa drop shadow, ukaja kuipa color. Hii color ukatoa ukasema nataka niipe color fulani na asili kama ya rangi, na kisha nikaenda katika sehemu pameandikwa Highness, nitatengeneza mwanga na nitaenda katika shadow, katika Highness shadow na nitatengeneza hii style, nitatoa nataka niipe white, na nitaenda katika overlay nitatengeneza hii style, na kisha nitairudisha kidogo na itakuwa logo yangu inatumika kama hivi. Ni style fulani ya mikunjo na mbele kama gololi imefanya kazi, na chini imeandikwa darasa huru. Na hivi ndivyo jinsi gani unaweza ukadesign logo kupitia Adobe Photoshop yako, kwamba hakuna ufundi sana katika kudesign, huwa kwamba ni baadhi ya vitu vidogo vidogo tu tunavyovitumia na tunavifanyia effect ndani ya Adobe Photoshop, na kisha mpaka utapoiona logo yangu imetimia. Na hivi ndiyo style gani unaweza ukadesign logo kupitia Adobe Photoshop yako. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii na unatamani sana kujua hizi style, basi usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp. Unaweza ukanitumia message ya kawaida SMS au ukanitumia katika WhatsApp. Unaweza ukajiunga katika group langu la WhatsApp, na kule natoa tutorial kila siku na nitakuwa na kujibu haraka sana, na unaweza ukacomment hapo chini na tutakuwa tuna share idea. Na hivi ndivyo jinsi gani unaweza ukadesign logo kwa uharaka. Huwa ya mara kwanza nilitumia ikae hivi, yes, na nilifanya kama hivi, lakini ya sasa hivi unaweza ukafanya logo yako ikae kama hivi, ni wewe mwenyewe unavyotaka. Usikose kusubscribe na kushare na kucomment Darasa Huru ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu pindi zinapotoka.